Habari, karibu sana mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Nature Care, na mimi ni Dr. Nature na karibu sana katika somo la leo. Leo tutakwenda kujifunza kwamba ni namna gani ambavyo unaweza ukatibu tatizo la kulegea kwa maumbile ya kiume, na maanisha uume, bila kutumia dawa, kwa maana ya kutumia mazoezi peke yake. Nimeleta somo hili kwa maana ya kwamba nimekuwa nikipata changamoto, watu wengi wakuwa wakiniuliza maswali, namna gani za kafanya, namna gani za kafanya, na wengi wamekuwa wakitumia dawa nyingi ambazo zimekuwa labda sio wanadanganywa au namna gani, lakini kiuhalisia ni kwamba hakuna dawa ambayo unahitaji. Ni kweli kuna some conditions za kiafya ambazo unaweza kukupelekea wewe kuhitaji dawa, lakini watu wengi, asilimia kubwa ambao mimi nakutana nao hawahitaji dawa ya aina yoyote ile, ila wanahitaji tu kufahamu technique chache au namna fulani ya kuboresha mtindo wao wa maisha ili waweze kuwa kurudisha katika hali yao ya kawaida. Kwa hiyo kuna kitu kimoja ambacho nitakielezea. Kuna zoezi moja ambalo nimeelezea siku za nyuma, zoezi la kubana mkojo. Mazoezi haya yanaitwa mazoezi ya Kegel, lakini yapo aina nyingi. Hili ni mojawapo tu ambalo nilichagua, ambalo lina staili ambayo ni ya kipekee na zoezi ambalo kila mmoja anaweza akalielewa. Kwa hiyo zoezi kama hilo ambalo kila mmoja nilisema kama mwanaume anatakiwa aweze kulifanya. Lakini kwa watu ambao wana matatizo ya maumbile kuwa legelege, kwamba kama ikisimama inasimama dakika 0, dakika 1, baada ya hapo haiwezi kuendelea tena, hata kama ikisimama inakuwa sio strong sana. Sasa watu kama hao nataka nikuhakikishie kwamba ukilifanya hili zoezi vizuri, nakuhakikishia kwamba baada ya wiki kama 2-3 hivi utakuja kuniambia kwamba mambo yako safi. Kwa hiyo hakikisha kwamba unafanya hili zoezi kwamba kila unapokwenda kukojoa usikojoe moja kwa moja. Kojoa huku unabana. Yaani unakojoa unabana, unakojoa kidogo kidogo, unaruhusu kidogo kidogo, unaruhusu kidogo, unabana, unabana kidogo, unaruhusu, unabana kidogo. Kwa hiyo unafanya hivyo kila unapokwenda kukojoa. Na fanya hivyo kwa muda wote huo wiki 2, kila siku na kila mara unapokwenda kukojoa. Na kitu ambacho nataka nikizungumzie ni kwamba sio kwamba unapokwenda kukojoa kwamba ukibana na mkojo usiende kukojoa, hapana. Ila unapobana na mkojo, unapokwenda kukojoa ndivyo ufanye hicho kitu. Lakini pia unaweza ukafanya hata kama hauna mkojo au haja ndogo haijafika. Unaweza ukafanya hivi kwa sababu kama utakuwa umeshazoea. Lakini kumbuka kwamba unapokwenda kule kubana na kuachia hautumii mkono. Usije ukatumia mkono wako kushika ukasema unabana. No. Hakikisha kwamba unabana kwa kutumia hisia. Kwa hiyo unabana, unatumia hisia kwa maana ya akili yako, unajaribu kuifundisha kwamba iweze kucontrol misuli ya kwenye sakafu ya nyonga. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi. Kwa hiyo hakikisha kwamba unafanya hivyo. Fanya hivyo kwa hizo wiki 2 na mimi mambo yatakuwa yako vizuri sana. Lakini kuna mambo mengi ya aina hii. Kwa mfano watu sio wana matatizo ya kuwahi kufika kileleni, wengine wameathirika na punyeto. Kuna kitabu ambacho nimekiandika, kitabu kidogo ambacho nadhani kitakufaa sana. Naona kama kimewasaidia watu wengi sana ambao wamekuwa wakinirudishia feedback kwamba kimewasaidia. Kuna zingine kama hizi ambazo naziona hapa. Kwa hiyo nadhani hata wewe pia huenda kwa namna moja au nyingine kama unakihitaji, kwa sababu hata kama sio wewe ambaye umeathirika na punyeto, madhara ya punyeto ni mengi tunayafahamu. Mojawapo ni kama hilo kulegea kwa misuli ya maumbile na maumbile labda kuwa madogo. Pia kinaweza kikakusaidia wewe. Ni kitabu kidogo tu, kinauzwa shilingi 5,000. Ni kitabu ambacho ukishakuwa umeshalipia ninakutumia kwenye WhatsApp yako au nakutumia kwenye email, unakidownload unaendelea kusoma. Kihitaji sio hard copy kwamba lazima ukipate kwa kukishika. Kwa hiyo unaweza ukipata kwa njia hiyo. Kwa hiyo kama unakihitaji unaweza ukatumia namba za simu hizo hapo ukalipia na nikakutumia mara moja. Naamini utakifurahia sana na nitapata feedback yako, mambo yatakuwa yako vizuri. Karibu sana katika channel yetu, mimi Dr. Nature. Hakikisha kwamba umesubscribe, na kama una swali hakikisha kwamba umeuliza hapa chini, nitakujibu. Karibuni sana, karibuni nyote.